Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kinachoendelea kutoka kwa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara pamoja na meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ndugu Ahmed Ali. Kwa upande mwingine tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 tuliweza kushuhudia tamasha la Simba Day, na tamasha hilo liliweza kufana. Tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kuwatambulisha wachezaji wake wapya na kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya St George kutokea Ethiopia, na Simba wakafanikiwa kushinda goli 2-0. Lakini kwa upande wa mtu ambaye alienda kusherehesha na kutangaza wachezaji wale wapya alikuwa ndugu Ahmed Ally, na aliweza kuwatangaza kwa mbwembwe na madoido ya aina yake, na hata uingiaji wake uwanjani aliweza kuingia akiwa amebebwa katika kiti. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club, wao sherehe yao walifanya tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, na sherehe hiyo Yanga waliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers kutokea katika nchi ya Uganda, na klabu ya soka ya Yanga iliweza kufungwa magoli 2-0. Lakini Yanga pia waliweza kuwatambulisha wachezaji wao wapya, na mtu ambaye alishika maiki na kuwatambulisha wachezaji hao alikuwa ni bwana Haji Sunday Manara, naye pia aliweza kuwatangaza kwa mbwembwe na bashasha kama mnavyomjua ndugu Haji Sunday Manara ni miongoni mwa watu ambao wanajua kusherehesha kweli kweli, na akaweza kusema kwamba kwenye sherehe hiyo aliingia kama MC na C, mtu anayehusika na masuala ya mpira, kwa sababu tunajua TFF imeweza kumfungia. Sasa mara baada ya yote haya kutokea, kwa upande wa Manara akaanza kumcharua ndugu Ahmed Ali kuhusiana na yeye kutangaza kwamba hajaweza kufanya kama Manara alivyofanya. Sasa kwa upande mwingine, kabla ya kuendelea mbali kukujuza alichokisema bwana Manara, kisha ndugu Ahmed Ali akamjibu, hebu nenda eneo la comment ka comment, kati ya Manara na Ahmed Ali nani aliwatambulisha wachezaji vizuri? Nenda eneo la comment ka comment na utupe sababu za kumtaja huyu mtu wako ambaye aliwatambulisha wachezaji. Sasa kwa upande mwingine, kupitia kwa Haji Sunday Manara, yeye ndiye alianza kumchokoza ndugu Ahmed Ali. Manara ameweza kuposti picha ikiwaonyesha utambulisho wa wachezaji wa Simba, kisha kwa chini akaandika hivi: acheni tu niitwe Bugatti, hatujamaliza hatujamaliza dada deki. Mkiona watu wanakuwa na majina makubwa mnadhani wanacheza Simba sio kazi zina wenyewe hizo. Nchi hii kuna Bugatti mmoja tu, hatujamaliza hatujamaliza kuliko beauty beauty. Au ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara akijaribu kuandika kile kwamba tujamaliza ni msemo ambao Ahmed Ali alikuwa akiutumia wakati anatambulisha mchezaji mmoja, anasema hatujamaliza hatujamaliza, kwamba kuna mchezaji mwingine anafuatia. Haikuishia hapo, Manara akaandika tena, akaweza kumposti mtu kama inavyoonekana katika picha yetu akiwa amepigwa kibindo kikali, kisha kwa chini Manara akaandika hivi: kaingia kama mfalme wa kibuku, alivyomaliza show ya utambulisho katolewa nje mzobe mzobe kama kibaka wa ujinini. Hatujamaliza, mlete mzungu dadeki. Manara huyu anaendelea kumcharua ndugu Ahmed Ali. Manara pia akaweza kuposti yeye mwenyewe akiwatambulisha watu kipande cha video, kisha kwa chini akaandika hivi: hatujamaliza hatujamaliza, wanasimba wanasimba, muwe na mnaheshimu kazi za watu ndugu zangu, elimu kidogo ni wape. Lazima uwe na passion, kisha uwezo wa kujua watu wanataka kusikia nini, usome na hisia zao si zako, kisha uwe powerful. Wachezaji hawatambulishi kama wanawari makoleni au kama upo sokoni Tandika unatangaza vijora kubwa. Unapaswa kuwe real na uwewe sio ukutaka uwe kama fulani. Kulikuwa na ulazima gani wa kutaja wanasimba kisa tunasema wananchi? Hebu sikia sauti ya mamlaka ikiwaita wananchi, utanielewa. Hatujamaliza wanasimba NB, tuepuke suti za pinki na cream ndugu zangu. Beauty, beauty. Hayo ni maneno mazito kwa Manara siku ya leo akimcharua Ahmed Ali. Kama kawaida tunamjua Ahmed Ali naye pia hayupo nyuma kwenye swala la kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, naye pia akaweza kumjibu Manara. Anasemaje Ahmed? Ahmed anasema hivi: Mimi kufanya Simba Day moja tu umeumia namna hiyo, akaweka vimoji vya kucheka. Wivu na choyo ni kitu kibaya sana, unaungua peke yako moyoni. Tangu asubuhi unatararika, unahangaika na kuchora tu. Ehe, ulitakaje sasa tukukodi uje uwe MC wa kwetu? Kwani hujaridhika ulivyokuwa MC kwenye kitchen party yenu? Ah, kwanza nimekumbuka wewe hauruhusiwi kuzungumzia mimi. Mimi ni football, tafuta saizi yako ucheze nao. Jiandae kuamka asubuhi kumwandalia boss chai, unyooshe kanzu yake ndo ulichobakiza. Sasa hivi unadandia kila mtu ili tukuonee. Bado upo, hatujamaliza. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Ahmed Ally akimjibu ndugu Haji Sunday Manara kwa kumcharua siku ya leo. Nenda eneo la comment ka comment. Nani hapa ambaye anasababisha yote? Je, ni Manara mchokozi ama nani? Nenda eneo la comment ka comment hapo, kisha kama ni mwana Simba kamjibu ndugu Haji Sunday Manara, na kama ni mwana Yanga hebu toa chochote cha moyoni kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.